And that's why he's got Baby Police outsmarting the goalkeeper, outsmarting the defense. Perfect for a TV advert. His 17th of the season, and pressure now continues on Chintuan team in their quest to survive. Really, you got to take something for the team, and that's what exactly Baby Police has done. Oh, it's so magical, awesome stuff. Perfect.
Wakati wa dirisha dogo la usajili, vilabu vya Simba na Yanga waliingia katika mgongano wa kutaka saini ya wachezaji wawili, mchezaji wa kwanza akiwa Clatous Chota Chama, mwamba Masa Zambia Lusaka, na hatimaye Simba wakaibuka kidedea kwa kupata saini ya Chama. Mchezaji mwingine ambaye aligombaniwa na vilabu hivyo viwili ni Moses Phiri, raia wa Zambia na mchezaji wa klabu ya Zanaco. Simba anaonekana kuishinda mbio hiyo kwa mara nyingine tena kutokana na mchezaji huyo wa Zanaco Moses Phiri kuonesha upendo wake wa dhati kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Siku sio nyingi Moses Phiri aliposti picha katika ukurasa wake wa Instagram akiwa amevalia jezi nyekundu ya Simba katika ukurasa wake huo wa Instagram wenye wafuasi takriban 24.7. Hii inaonyesha wazi kuwa Moses Phiri ana mapenzi na klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, na siku ama muda wowote atatimkia kwa wekundu hao wa Msimbazi Simba. Mambo hayakuishia hapo, lakini mambo yamezidi kuiva kule Zambia baada ya mshambuliaji Moses Phiri kufanya mahojiano na kituo kimoja cha habari na akaongea maneno yafuatayo: bado mimi ni mchezaji wa Zanaco, lakini kama Simba amekuja na ofa nzuri mezani, kwa nini nikatae wakati mpira ndio kazi yangu? Uwepo wa Chama na Bwalya katika kikosi cha Simba kimenifanya niridhike kuwa kikosi cha timu hiyo kinaundwa na mastaa wanaotaka mafanikio. Naongea sana na Chama, ni rafiki yangu sana, ameniambia nipambane kuhakikisha na kuja huko. Nafuatilia mechi nyingi za Simba, ni timu kubwa. Maneno hayo yamesemwa na mchezaji wa Zanaco raia wa Zambia Moses Phiri. Kwa maono hayo tunaweza kusema hatujui muda wala saa, lakini kwa hakika Moses Phiri atatua kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Furaha kwa wekundu wa Msimbazi Simba, basi ni huzuni kwa wananchi Dar es Salaam Young Africans kwa kuikosa saini ya Moses Phiri. Endelea kusalia Habari Kwanza kwa ajili ya habari mbalimbali za kimichezo na burudani.